Mkutano ya maana. Naomba sasa tumkaribishe kiongozi Dr. Fred Okengo Matiangi.
Haya, Mai Mahiu, hamjambo? Hamjambo tena. Wacha nione kama hapa Mai Mahiu ni kama mahali nimetoka leo asubuhi. Hapa mnasemaje? Mai Mahiu mko wapi? Niambie tena nisikie vizuri. Harambee! Sasa ndugu zangu na dada kutoka pande ya Mai Mahiu, nimekuja hapa nimeandamana na viongozi wengi sana wa chama chetu cha Jubilee wakiongozwa na Secretary General wetu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, ndio pale nyuma. Tuko pia na viongozi wengi wa chama cha Jubilee. Ndugu yangu Charles ako hapa, ndugu yangu Joseph Mbatia, ndugu yangu dada yangu Salome Gikonyo ndio huyu hapa, Anthony Rebo Ngure, wakili Wairegi Kiarie na wengine wengi. Sasa mimi niko na pointi mbili tu ya kuambia. Sisi tumeungana kama viongozi wa kitaifa katika upinzani kwa sababu tunataka kubadilisha serikali tulio nayo Kenya hii saa hii, kwa sababu mambo ya kuongoza nchi yetu imewashinda. Jana na juzi nyinyi mumeona ile aibu tunaona sisi kama wananchi wa Kenya kwamba sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wahuni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Mnakubali maneno kama haya? Tunataka kuunda serikali ambayo itahifadhi sifa ya taifa letu, serikali ambayo itatetea sura nzuri na uhusiano wetu na wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki na duniani kote. Yale mambo ambayo tumeambiwa na yale mambo ambayo tumekuja kujua ya kitambulisho ya vyeti vya usafiri kwa watu ambao wako na historia ya ukora na uhuni inaharibu jina letu na inaharibu sifa yetu kama nchi ya Kenya. Wananchi, mnakubaliana na sisi? Hiyo ndiyo namna tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha serikali. La pili, nyinyi wengi hapa mnajua mimi nilikuwa katika sekta ya elimu. Tulikuwa tumepanga elimu vizuri, tulikuwa tunanyorosha elimu vizuri. Saa hii watoto wetu wengine katika grade 10 bado hawajaenda shule. Naomba huo ni ukweli nasema ama ni uongo? Kule shuleni vitabu havijafika kwa watoto wetu. Mambo ya uzembe na mambo ya kucheza na kazi na kucheza na wananchi namna hii ndio sisi hatutaki. Tunataka kuungana sisi wote pamoja, tukomboe nchi yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu. Tunataka uongozi kwa sababu tunataka kurudisha free primary education, free day secondary education, kwa sababu tunataka kurudisha Linda Mama, na kwa sababu sisi tunataka. Wangapi mnasema turudishe Linda Mama? Ile mradi ambayo ulifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais na Mama Margaret Kenyatta. Hii mambo ingine imeletwa hapa hivi karibuni, SHA na mambo kama hayo, haifanyi kazi. Inafanya kazi? Hapana. Wao wanasema ni fitina tuleta. Nyinyi ndio wananchi ambao mnapata huduma na hiyo huduma haipatikani. Tunawaomba tafadhali wananchi, wakati huu sisi wote tuungane pamoja. Vijana, chukueni kadi ya kupiga kura, tulinde kura zetu, tuhakikishe kwamba huyu muungwana tumewachana na yeye hapa ikifika mwaka wa 2027. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Mwambie bye bye. Nione wale wanamwambia Mheshimiwa Rais bye bye. Bye bye. Bye bye, asante. Na tunamwambia kwa upolepole na kwa heshima, sisi tunataka kuendelea mbele. La mwisho, Mheshimiwa Rais amesema jana Eti hakuna wajinga Kenya. Ni kweli hakuna wajinga. Kuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga. Sisi ni werevu, tunajua kazi imewashinda, tunaona kazi imewashinda. Ni kweli hakuna wajinga. Kama anaheshimu hayo mambo ambayo alisema kwamba hakuna wajinga, basi akubaliana na sisi kwamba sisi zote ni werevu na tumeona kazi imewashinda na tunataka kuambia bye bye. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Mungu na awabariki.
Asante. Pia tuko na kiongozi wetu hapa, Stephen Kalonzo Musyoka. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Ay, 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 ay. Mai Mahiu hoye! Nakuru hoye! Naivasha hoye! Harambee! Yaani nyinyi ni one term. Tunaweza kuona kusema kweli vile mmerauka mapema. Mai Mahiu ni mahali pa ajabu. Mlitoa maji Mai Mahiu hapa, ukitaka kutengeneza mayai unaweza kutumia Mai Mahiu, si namna hiyo? Hapa ukienda juu Kijabe, mahali mamissionari walikuja kwa wingi, kanisa la AIC huko Mai Mahiu, na kusema kweli hapa ni mahali pa historia. Lakini leo tumekuja ili tuamkuane mapema. Niwaulizeni, unajua mimi ni kuso? Mimi ni kuso? Muriega ndoito. Muriega ndoito. Ona kadhira kara. Sasa unajua Riggy G amenifunza Kikuyu haraka sana, ile ilikuwa naelewa vizuri sana. Unasikia kara. Si namna hiyo? Ni lazima tuokoe nchi. Nikisema Wiper, mnaniambia tukomboe Kenya. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Kwa sababu mahali nchi imefika ni kukombolewa. Huyo ni dada yetu Martha Wangari Karua. Ehe. Tuna timu ama hatuna timu? Timu iko hakuna ama hakuna timu? Viongozi wako chungu nzima, na huyo anaandamana naye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Harambee! Harambee! Mbona Riggy G aliwaeleza vizuri, ndio muone Martha vizuri, tuweke mabango, si ndio? Tumeona vile mna support wenzetu wengine wanataka kuchaguliwa ni vizuri, lakini kwa sasa tuweke mabango chini, si namna hiyo? Ndio muone Martha sura yake, ndio yule, mpigie makofi tena. Nilikuwa nikisema Wiper mnanipa komboa Kenya kwa sababu na wakati wa kukomboa nchi. Nyinyi mko tayari Mai Mahiu? Wiper! Hiyo Ruto hajasikia, anakombolewa. Hata hii kusema, ndugu yangu Fred Matiangi amesema vizuri, tumpeleke polepole. Hapana, hii mtu ni kupelekwa mbio mbio kama ile baiskeli ya kuibiwa, ama sivyo? Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Alafu huyu jamaa apatiwe one term. Tunasikia wameanza kulia lia kila mahali, na bado walikuwa analia, walikuwa kidhani hatutatoka mahali kwa wananchi. I suspect hata kina Martha wamechelewa katika kufungiwa njia. Sisi tulikuwa werefu, sisi tulipitia Ngong tukatokea Suswa, kwa hiyo tulijua hapa na mpango wa kufungia kina Martha. Sisi hatuwezi kufungiwa barabara. Ndio tuje tuseme kumekucha. Mumeona juzi Kisii na Nyamira, mumeona Nairobi vile ilivyo. Kenya nzima imeamua, na sasa tunaelekea Nakuru. Kwa hivyo mi nataka nipongeze Mama Jane Kihara kwa msimamo wake kusimama na Riggy G miaka yote, haogopi.
Mama huyo haogopi, amesimama. Wengine wakirushwa wakinunuliwa, yeye anakaa ngangari. Kwa hivyo tuna furaha kufika tena Naivasha leo. Ni lazima tufike Nakuru kabla ya saa 10. Huko mnaona Nakuru yenyewe. Asante. Kule Nakuru mumeona Ruto na watu wake, makateli wenzake wamenyakua ardhi, karibu hata State House ya Nakuru inanyakuliwa na hoteli hapa. Hii ni aibu ama si aibu? Aende asiende? Wangapi wasema jamaa waende nyameni? Wainoke. Ainoke. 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 Kwa hivyo nina furaha tunasonga mbele. Niko na mheshimiwa kutoka huko Mwingi, wengine wamezuiliwa hapa na traffic wanakuja, lakini mheshimiwa Nzengu ako wapi? Kutoka mbunge kutoka Mwingi huyo, tumpigie makofi. Amejaribu, ameepa. Kwa hivyo ndugu Riggy G, mimi nataka mjue watu wa Nakuru, msimamo wetu vile Ruto alisema ati Gachagua atimuliwe mamlaka. Timu ya Wiper kwa bunge na Senate walisema ikiwa unataka Ruto, wewe uko na makosa mengi, Riggy G ana makosa. Ukitaka kumtoa Riggy G, wewe mwenyewe pia uondoke. Sisi tulisema kufa driver, na timu ya Wiper ikasimama na Riggy G. Walikuwa wanataka kumtoa nguo, sasa wanalia kila mahali. Wangapi wanasema tutashikilia Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mwenyewe ameonyesha haogopi. Huyu ni kiongozi wa kuaminika. Ni kweli si kweli? Hata alikuwa nikiogopa Riggy G, alikuwa anaongea hata saa hii akiongea alikuwa amezoea huyu Ruto, anaongea kama Ruto sijui nini, lakini ataonyesha sababu alimzoea na anajua vile huyu jamaa ako tayari kuharibu nchi na maisha ya Kenya. Nimalizie kwa kusema ni kweli kweli, ni kweli mtu ataweka hesabu yake vile ambavyo mmesaidia nchi hii, vile mmeharibu nchi hii. Kwa hivyo Ruto akisema record tunakubaliana na yeye, lakini sikiliza tu kwa kionjo record ya Ruto. Kiongozi ngani duniani umewahi akisikia vijana wapigwe risasi miguu? Hiyo ni rekodi mbaya. Hiyo ni rekodi ya Ruto, si ni kweli? Wangapi wasema na sisi tutampiga risasi moja kwa sanduku moja tu, round moja. Rafiki moja Riggy G, Mmasai rafiki yangu anaitwa Lila, ameniambia nikija kwa barabara kikaribia Suswa, akaniambia kumbe ile alikuwa anasema bottom up ni kwamba Ruto anakula watu wa chini. Masai anajua bottom up ni kula watu wa chini, kuharibu maisha ya vijana, hakuna kazi. Kwa hivyo lazima tutoe onyo kali na tujiandae, tusiogope, tuko na uhuru wa kutosha. Sasa hivi vile ndugu yangu Fred Matiang'i ameongea, mambo ndio haya. Hii mkiangalia gazeti ya leo inaitwa Passport Crooks. Yaani Ruto ameingilia masuala ya ndani ya nchi jirani ya Sudan. Kule kuna mauaji ya halaiki na wale ambao wanaoana wako hapa. Mtu mmoja anaitwa Emeti na ndugu yake, wao tayari na ni watu wa nchi ya Sudan, wamepatiwa passport ya Kenya. Ni aibu, si aibu? Yaani watu wanaoa watu na kija wanapatiwa passport ya Kenya, ni aibu, si aibu? Na yule ambaye ni mfadhili wao kutoka nje ya Zimbabwe ako hapa, anaitwa Chivayo, mtu mnono sana. Huyu ndiye mfadhili wa mambo haya yote. Yaani wamefanya nchi ya Kenya kuwa banana republic. Wangapi wanasema tumekataa? Sema nitwarega. Nitwarega. Wangapi wanasema tumekataa na nchi yetu? Alafu my sister mother, I hope you'll have realized they have even deported human rights activists. Hata ndugu JB mwenyewe ameingia. Ndio ule JB Muturi.
Timu tuko nayo ya ajabu. I wanted to say, ndio mpatie microphone Riggy G, a very famous human rights advocate ambaye ana sifa duniani kote, ambaye anajulikana, wakili kutoka Zimbabwe, yule ambaye working openly na mashirika ambayo yanagharamia haki za binadamu, anachukuliwa airport, anapelekwa ng'ambo, anarudishwa Zimbabwe, na Ruto analeta yule mfadhili mkubwa wa kumaliza watu wa Kenya kuwapatia passport. Kwa hivyo mambo haya tutayafichua.